La kwanza, lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kibondo kwamba hukuona hilo linatosha, kwa sababu barabara inapita nje ya mji, ukatupitishia kilomita 26 za lami kupita Kibondo mjini, kupitia Kumwambu, kupitia Lusohoko na Kitahana, kata tano umeziunganisha tena kwa huruma yako tu Kibondo. Mheshimiwa, tunakushukuru sana wananchi wa Kibondo. Tulikuwa tuna changamoto Mheshimiwa Rais, hasa ya Kibondo mjini, changamoto ya maji, lakini tunakushukuru Mheshimiwa Rais, hivi karibuni kwenye bajeti iliyopita umetoa shilingi bilioni 1 na milioni 100 na milioni 600 tayari zimetangulia. Sasa hivi mji wa Kibondo unatimka vumbi kwa ajili ya kuweka mabomba ya maji safi. Asante sana baba. Kibondo oye! Mheshimiwa Rais, ulituahidi umeme vijiji 40. Nikushukuru kwa sababu ulituongezea vingine vitatu. Leo hii wakandarasi wako fanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba vijiji vyote ambavyo ulituahidi kupata umeme vinapata umeme. Vijiji vitatu ulivyotuongeza ni Kifura pamoja na Biturana pamoja na hapa Kumuhama. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu, tunakushukuru sana kwa upendo wa dhati kwa wilaya yetu ya Kibondo. Leo hii Mheshimiwa Rais, wilaya zinazoshika nafasi nzuri sana kielimu kimkoa tumeshakamata nafasi ya kwanza ndani ya miaka 3 toka 2015 na kitaifa mara mbili tumekuwa katika 10 bora. Mheshimiwa Rais, ni juhudi zako za kuhakikisha wanafunzi na watoto wa Kihambwe kutoka hapa Kibondo wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Tukupe nini zaidi ya kura nyingi za ndio ambazo unazistahili Baba Magufuli? Kibondo hoye! Jamani, pigeni makofi mengi sana kwa rais wetu. Mwisho kabisa, kwa heshima na taadhima, baba, ninakushukuru kwa niaba ya watu wa Kibondo kwa heshima kubwa uliowapatia watu wa Kibondo kwa kumchagua kijana wao kwenye serikali yako tukufu, ambapo ulinipatia majukumu makubwa kama naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano. Mheshimiwa Rais, kufanya kazi kwenye sekta hizo ni ngumu kweli, lakini namshukuru niliweza kueleza kwa ukamilifu kutumbuliwa. Ninaomba wananchi wa Kibondo wote wote, nyosha mikono, nyosha mikono wote. Wangapi watampa Magufuli kura zote za ndio? Wangapi wanataka kuendelea na Injinia Nditiye kwa miaka 5? Mikono juu. Wangapi watawachagua madiwani wote?
Haya, asante.
Asante sana.
Kibondo oye! Mwake mlakome nanje ndakomeye kabisa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kibondo oye! Tanzania oye! Ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, natambua pia kuona marafiki zangu wakina Kijiko na wengine wengi wako hapa, lakini ninachotaka tu kuwatambua, mmemuona katibu mwenezi ndugu Polepole, lakini pia tuna naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mpogoro, tunao mkuu wa mkoa na viongozi wengine, tunaye mjumbe wa Central Committee na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania na viongozi mbalimbali katika mkoa wa Kigoma. Ndugu zangu wa Kibondo, kwanza sikutegemea kukuta watu wengi namna hii. Asanteni sana. Nasema kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi kwa mapenzi na upendo mkubwa mlioonyesha kwangu na kwa wengine. Miaka 5 iliyopita, ndugu zangu wa Kibondo, tulipita hapa kuomba kura, tulijieleza, tukawaeleza yale mipango ambayo tunayo, ambayo kwa leo mipango yote tutakayoitekeleza katika wilaya hii ya Kibondo na Kigoma na Tanzania nzima yako kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Leo nimekuja hapa ninajua mambo yako yaliyofanyika. Mliniletea kijana wenu Nditiye, nikamuona na nikasema katika changamoto za Kibondo na Kigoma ni lazima niteue kijana atakayenishughulishia katika eneo hilo, hasa swala la barabara. Ndio maana Nditiye nikamchagua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Nilifanya hivyo kwa makusudi. Nataka niwaeleze ndugu zangu, inawezekana Nditiye na matatizo yake, lakini ninachotaka kuambia, nilifanya kwa makusudi kumteua Nditiye kwa sababu nilijua atashughulikia mambo ya Kibondo, nilijua atashughulikia mambo ya Kigoma. Na hili nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kigoma, wasione vyaelea vyaundwa. Huyu Nditiye nilipomteua kwenye Wizara ya Ujenzi ndiye alinifuata ofisini. Nataka niwaeleze, mimi nataka niwe Kigoma hapa na hapa ni jirani na nje ndi wa muhira. Hata nikisema nigulile kasindilia amabere yaguye yalamba baze Maria. Mimi ni wa hapa Kibondo oye. Lakini nataka niwaeleze kikubwa alichokifanya Nditiye. Hata kama mnamhukumu mnamchinja, lakini nataka mjue, kwa sababu saa nyingine wazuri, hata mimi mbona natukana. Nditiye huyu nilimwambia, nimeahidi kilomita 310 za barabara ya lami kutoka Nyakanazi mpaka Kigoma. Nataka ushughulikie hili. Na nilimwambia huu mradi usipokamilika na kuanza, kwanza sitakuteua kugombea ubunge, lakini pia nitakuwa ndio nimekuzima kabisa. Kijana Nditiye, nataka niwaeleze watu wa Kibondo, kwa sababu makosa ni rahisi sana, na saa nyingine watu huwa hatujui tulikotoka na kuelekea. Huyu ni injinia, amekaa kwa kutumia akili yake, akaja akatoa briefing kwangu, nikawaagiza Wizara ya Fedha, na bahati nzuri Wizara ya Fedha palikuwepo wa Kigoma Mheshimiwa Mpango. Nataka niwaeleze ukweli, lengo ni kuhakikisha hii barabara inajengwa. Ujenzi wa barabara moja kilomita moja ni karibu bilioni 2 kwa kilomita. Ilibidi nizungumze na rais wa African Development na alinifuata Dodoma, nikampa package ya barabara za sehemu 4 pamoja na uwanja wa ndege. Nikampa uwanja wa ndege wa Dodoma, nikampa barabara ya kutoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359, nikampa barabara ya Nyakanazi kwenda Kigoma kilomita 310. Kibondo oye! Fedha zimepatikana, tenda zimetangazwa, makandarasi wamesharipoti. Nditiye oye! Nditiye oye! Kwa hiyo barabara hii, na bahati nzuri imefafanuliwa vizuri kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi, na kitabu hiki kina kurasa 303. Barabara hii imetajwa, ni bilioni nyingi ambazo zitatumika hapa. Ni bilioni ngapi Nditiye? Bilioni 300.
Na hii ni baada ya kutoa zile kilomita 50 za kutoka Nyakanazi kwenda Kibondo, kwenda Kakonko, na kilomita 50 zingine za kutoka Kigoma kule njia panda kuja kuelekea Kasulu. Hizi zilizobaki. Sasa ndugu zangu Kibondo, nimekuja kuwaeleza. Hii ni taarifa nzuri kwa maendeleo ya watu wa huku. Tunataka mtu akitoka Uganda apite Bukoba, apite Biharamulo, apite Nyakanazi, apite Kakonko, apite Kibondo, akifika Kasulu, kama anaenda Burundi, apite ile barabara ya Kasulu kwenda Manyovu kilomita 45 hivi, akaende mpaka Burundi, nayo inatengenezwa kwa lami. Lakini anaendelea mpaka Tunduma, anyosha afike pale kwenye kona, aende Uvinza. Mmenielewa ndugu zangu? Akapasue mpaka Katavi pale Mpanda, nako tumeshaanza kutengeneza barabara ya lami. Aende Sumbawanga mpaka Tunduma mpaka Zambia. Hiyo ndiyo mipango, na mipango tumeikamilisha. Ndiyo maana tumekuja kuomba tena kura, na ndiyo maana nimekuja hapa kumwombea Nditiye. Ninafahamu katika kampeni za CCM palikuwa na wagombea wengi, na kila mmoja alitengeneza magrupu yao, na inawezekana magrupu mengine hayajavunjwa. Hii itawapa shida watu wa Kibondo. Mimi nawaambia ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nawaombeni kura sana, lakini nileteni pia mbunge wa CCM na nileteni madiwani wa CCM. Msifanye majaribio katika maendeleo. Mimi nawaeleza ukweli, siji hapa kuwadanganya. Ninawaeleza ukweli ndugu zangu wa Kibondo. Masuala haya ya kugombana gombana ndani ndiyo yanawachelewesha maendeleo. Haya ndiyo yanawachelewesha maendeleo. Watanzania wa hapa wote mliopo, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe nini, tunahitaji maendeleo. Ninakumbuka hii lami ya hapa alinisumbua ndugu Kijiko. Unajua mengine hamjui. Tena nimefurahi kumuona hapa. Ule mugabo ye mugabo. Mugasumbye mwana. Wanazungumza waha umugabo yapfuye atagwaye kahere yubarafuye neza. Kibondo oye. Nilikuwa najaribu kuangalia haya ambayo baadhi ya mambo ambayo yametekelezwa. Miundombinu ndiyo hiyo ya barabara ya kutoka Kibondo Kabingo na Kibondo Nyakanazi kilomita 50, pamoja na barabara zenye urefu wa kilomita 1 hapa Kibondo mjini. Tumeanza. Tukishapitisha barabara hii kubwa, hata hii tunaitoa, lazima itengenezwe ya kisasa. Na bahati nzuri ninyi watu wa Kibondo ni wachapakazi. Nimeona maendeleo yaliyotokana hata ninyi wenyewe. Hamuhitaji kukaa kila siku mkipita hapa mnapigwa vumbi. Naomba mnichague. Naomba mnichague Nditiye. Naomba muwachague waheshimiwa madiwani. Lakini tumejenga daraja kwenye kijiji cha Kamshwebure. Kumshwabure. Unaona hayo majina mazuri. Tumejenga soko na ghala kijiji cha Mkalazi. Nasema uongo ndugu zangu? Na kituo cha kuhifadhi mazao katika kijiji cha Kagezi. Kibondo hoi. Lakini kuhusu maji, kuna mradi wa kuboresha miundombinu ya maji kwa ajili ya hapa Kibondo mjini.
Kwa gharama ya shilingi milioni 600. Aidha, tumetekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 3 maeneo ya vijijini katika wilaya hii. Kwa afya tumejenga vituo vya afya vitatu: Mabamba, Kagezi, Nyaruyoba na kufanya upanuzi wa zahanati katika kijiji cha Kigaga, Nyarugusu na Nyakasanda. Kuhusu elimu, tumekarabati shule za sekondari Kibondo na Malagarasi na tumejenga hosteli shule za sekondari za Mkungwa na kujenga madarasa Mkubwa. Lakini niseme sijafurahishwa katika ujenzi wa miundombinu ya elimu katika wilaya hii. Nataka niseme ukweli. Haiwezekani katika kipindi cha miaka 5 yote tuwe tumejenga madarasa 9 tu. Haya ndiyo mambo ambayo tunaomba mtuchague tuendelee kushughulika nayo. Lakini hivyo viongozi ni lazima tusimamie hii. Kuhusu umeme, tumepeleka umeme kwenye vijiji 43 vya wilaya hii, vimebaki vijiji 7. Napenda niwahakikishie endapo mtatuchagua, vijiji vilivyobaki hivi navyo vitakamilika. Ndugu zangu, ninawaeleza maendeleo ni changamoto. Hamtampata mtu ambaye yeye atakuwa anatamka tu kinapatikana hapo hapo, kwa sababu watakuja wengine wanajiita manabii. Ukinichagua mimi sikusanyi kodi, sifanyi nini, yote yanapatikana. Ni uongo ndugu zangu. Bagomba kulongola, na yule ambaye anataka kulongola atasema maneno yote mazuri, lakini mengine hayawezi. Nchi hii tumepitia kwenye changamoto kubwa. Hata hii changamoto ya corona bado ilikuwa changamoto kubwa, imetikisa dunia nzima. Leo sisi tumekaa hapa, hakuna corona na Mungu ametusaidia. Tunataka tuibadilishe Tanzania. Katika nchi nzima tulipoingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika nchi nzima vijiji 9,700. Shule zilizojengwa katika nchi nzima za sekondari ni 228. Za shule ya msingi ni 905. Tumeongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumetoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Kabla ya hapo watoto walikuwa wakienda shuleni wanalipa ada. Ukikosa ada unarudishwa. Nasema uongo jamani? Mbona tunasahau haraka? Leo watoto wote kusoma bure. Tunataka huu mpango wa kusoma bure, na kwa sababu serikali tumeuzoea vizuri, tuuendeleze tena katika kipindi cha miaka 5. Huu ndio mwelekeo. Nchi hii ilikuwa imeshadharaulika. Tulikuwa tunaitwa nchi masikini ya kutupa. Leo tumeingia kwenye nchi ya uchumi wa kati. Nchi hii haikuwa hata na ndege. Nchi hii haikuwa hata na meli, tumezikarabati. Hata leo tunaendelea kuja. Hata wafanyabiashara wadogo wadogo kila mahali walikuwa wanaenda wanafukuzwa. Ukipanga hapa mchicha mama unafukuzwa. Unaambiwa lipa 1000, kesho ukienda tena lipa 2000. Bidhaa zako zinanyang'anywa au zinamwagwa na mgambo. Leo inawezekana Kibondo mmesahau, kwa sababu hata raha nazo huwa zinamfanya mtu anasahau. Napenda niwakumbushe watu wa vyama vyote, mimi si kura kwa wana CCM tu. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Ni rais wa Watanzania wote, kwa sababu maendeleo hayana chama. Hii barabara tunajenga kwa mabilioni yote haya 300, watalipa wa vyama vyote, wote wataitumia, wote.
Hospitali tunazojenga wanatumia wote, hata ukiwa Chadema, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na ndio maana ninawaomba, na nazungumza kwa muda mrefu kidogo hapa Kibondo, tuangalie mahali tulipo, mahali tulipo na mahali tunakoelekea, tusije tukafanya makosa. Na kweli nitasikitika sana, nitasikitika sana kama hamtanichagulia wabunge na madiwani wa CCM. Nitasikitika sana kwa sababu urais mimi nitashinda tu. Tena nitashinda kwa kura nyingi sana. Hilo nataka niwahakikishie, kwa sababu Watanzania maeneo yote wanamtaka Magufuli. Kwani ninyi hapa hamnitaki mimi jamani? Wangapi wananitaka niendelee kuwa rais? Wote, uwe Chadema, uwe CCM, uwe nani, wote tunahitaji kuijenga nchi hii. Ninyi hapa Kibondo ni mashahidi kwa nchi zinazotuzunguka jinsi watu walivyopata shida. Rwanda pale palitokea mauaji ya watu milioni 1 ni kwa sababu ya ubishi ubishi huo. Watu wakahangaika, wakina mama na watoto walitembea kwa miguu mpaka huko, wengine walifika kwa Mwanza kwa miguu. Burundi hapa ni mashahidi, pamekaa miaka hapajatulia vizuri. Sasa ninawaomba watu wa Kibondo, ugonjwa wa jirani jirani zetu usiwaingie. Madhara ni makubwa. Ni lazima mfikirie mahali mlikotoka, mahali mlipo na mahali tunakoelekea. Hata hapa wakimbizi wapo, muwaulize kwa nini wametoka kwao wamekuja hapa Kibondo. Na wengine wanajifanya ndio wanasiasa wazuri wanaojua kuzungumza. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kibondo, twende mbele kwa maendeleo ya kujenga yetu. Nditiye ndiyo tumemrudisha, mwachize hii barabara. Kama ni kumtoa mumtoe siku nyingine baada ya hii barabara kuondoka. Msije mkafanya makosa. Ndahira, ninawaambia ukweli, na mimi huwa sijaribiwi. Ninawaeleza ukweli. Nataka hii miradi ya barabara imalizike, na niwatume wale ambao wameanza nayo. Ndio maana nimepita huku, ninapita huku kuombea kura. Nimemwombea mwalimu wa Kakonko hapa, napita kwa Nditiye, nitamwombea Ndalichako Kasulu, nitakwenda kumwombea. Ni lazima mjiulize, wewe mkoa mmoja unakuwa na mawaziri watatu, mmeshaona wapi? Halafu hii bahati mnataka kuichezea. Hatuchagui sura, tunachagua maendeleo. Na bahati nzuri wabunge mnaowachagua wana akili nzuri sana. Ninawaambia ndugu zangu, nileteeni Nditiye na mimi munilete, ili tukakamilishe haya. Baadaye muje muwe mnatuuliza Magufuli ulisema hivi, na tutakapokuja hapa tuimbe tu, nigurire kasindiria amabere yaguye yalambabaze Maria we, Maria we, Maria wange sindomweba wabachakabadi mwibarabara abazungu munane balingiramo he Maria, Maria we, ye wange sindomweba kusakula lusunzu utale mto owingire munzu bakwibalize he Maria, Maria wange sindomweba mulimvirije bagabo mnanishangaa eh? Jewe ndi Magufuli, Mwana wanyu. Ndi mwana wanyu. Wangapi watanipa kura jamani? Tufanye hivi: Kibondo oi, Kibondo oi, barabara oi, Magufuli oi, Nditiye oi, madiwani oi, maendeleo oi, Kibondo oi! Ndugu zangu wana Kibondo, narudia, ikifika 28 tupeni kura. Wape wabunge wa CCM, wape madiwani wa CCM, na mimi mnipe kura. Na haya yote yako kwenye ilani ya uchaguzi. Ninafahamu kuna changamoto na nataka nizitaje hapa. Kwanza, kuna swala la kutokukamilika kwa mradi wa REA chini ya mkandarasi anayeitwa Urban Rural Engineering Service kwa gharama ya shilingi bilioni 17.44. Hatua zimesha, mkandarasi ameshaondolewa na sasa wanashughulikia watu wa TANESCO wenyewe. Na nataka niseme huyu mkandarasi kama alivunja na haperform, hatua dhidi ya huyu mkandarasi. Lakini kuna barabara ambayo mnaitaka nayo ya Kibondo Mabamba kwenda mpakani ya kilomita 39. Muniachie hili. Nimeanza na hili, tutakwenda kubambagira huko mbele baadaye. Ndio maana tumeanza na kilomita 300, kilomita 39 haziwezi zikatushinda. Mabamba oye! Lakini kuna ombi la kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya kata ya Mulungu. Hapo wananchi wameshaanza kwa kutumia nguvu zao. Kata hii iko pembeni sana na wananchi na wana changamoto kubwa ya huduma za afya. Mkuu wa mkoa, hii iwe ishu ya kwanza. Hakikisha halmashauri na serikali zinaletwa fedha kuwasaidia wananchi hao ambao wameanza kujenga hospitali, tuikamilishe. Kwa hiyo nataka kuhakikishia wananchi wa Mulungu, kama mpo hapa, wa Mulungu mko hapa, hilo nitalisimamia mimi mwenyewe na diwani wakakupe. Oye! Lakini pia bado tuna matatizo kidogo na wakimbizi wa Nduta. Wale uongozi wa mkoa unayashughulikia, lakini naomba Tanzania na wakimbizi walioko katika maeneo haya tuishi kwa amani. Amani ndiyo inayotawala katika nchi yoyote. Pakikosekana amani na usalama, hatuwezi tukakaa hapa. Ninawaomba ndugu zangu wa Kibondo na Kigoma, tuitunze amani yetu. Na ninyi mna mifano halisi katika maeneo mengine amani ilikosekana. Lakini kuna upungufu wa nyumba vya madarasa. Kibondo kuna upungufu wa madarasa 1000 katika shule za msingi na shule za msingi pamoja na za sekondari. Hili Nditiye ndio ukalishughulikie. Hili ukalishughulikie na ukawasiliane pia na waziri wa TAMISEMI, na mimi nitaweka nguvu zangu. Ninawaomba ndugu zangu, tuna mipango mikubwa ya maeneo haya. Watakuja watu wenye maneno mazuri sana. Jewe ndi mugabo kweli, nukwizanira mahera ndimonda lyoha kusumbia n'ubuki hamuna. Kibondo oye!
Mtusikilize. Maendeleo ni changamoto na changamoto zinatatuliwa kimoja baada ya kingine. Tuanza pakubwa, na ndiyo maana Kibondo hii tunataka tuiunganishe hata umeme na gridi ya taifa, na ndiyo maana tunajenga mradi mkubwa wa umeme wa Nyerere zaidi ya trilioni 6.5 ili umeme tuusambaze, tushushe bei, tujenge viwanda. Mpaka sasa tumeshajenga viwanda zaidi ya 8,400. Tunataka tujenge katika maeneo yote umeme unapopita. Panapopita na hii barabara, magari yatakapotoka kule mtatengeneza biashara. Nawaambia ndugu zangu wa Kibondo, siku moja mtakumbuka ninayoyasema, kwamba sasa ndio tumefika kwenye chujio la maendeleo, na ndiyo maana hata nchi yetu imetoka kwenye bwindi la umaskini na sasa inahesabika ni nchi ya uchumi wa kati.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM.
Wasione vyaelea vinafanywa. Wangapi wamenielewa? Nawashukuru sana ninyi watu wa Kibondo, watu wazuri. Ninawapenda, ninawapenda kweli. Ninaomba tarehe 28 msifanye makosa, na ninawaomba wana CCM wenzangu waliokosa nafasi msinune. Naomba usinune. Maisha haya nikatoka mimi, kuchaguliwa pia ni mipango ya Mungu. Yule mbunge wa Busanda amegombea mara 4. Kwa hiyo miaka 20 alikuwa anagombea tu. Alipogombea miaka 5 iliyopita nikamchukua nikamteua kuwa DC. Mwaka huu ndiye anayegombea pale Busanda ya Geita. Hata waliogombea mwaka huu msikate tamaa. Nafahamu kwa mfano wewe umegombea Nditiye karibu mara mbili, mara tatu. Mara tatu. Usikate tamaa, vumilia. Nasema uongo? Maisha ni changamoto. Hata kwa madiwani hivyo hivyo. Basi kama tumeelewana, naomba madiwani mnyoshe mikono hivi. Muangalie wapiga kura. Geukeni hapa mje mjipange. Mpange mstari. Haya, mnyoshe mikono juu hivi madiwani, na Mungu awaone. Sisi wagombea ubunge wa udiwani,
Sisi wagombea ubunge wa udiwani
tumesimama mbele ya wananchi wa Kibondo,
tumesimama mbele ya wananchi wa Kibondo
wa vyama vyote,
wa vyama vyote,
tukiwaomba kura. Tunapenda kuahidi tutakapochaguliwa tutawatumikia wananchi wa Kibondo kwa nguvu zetu zote.
Tutawatumikia wananchi wa Kibondo kwa nguvu zetu zote.
Tutapambana na rushwa.
Tutapambana na rushwa.
Tutapambana na matumizi mabaya ya fedha kwenye halmashauri.
Tutapambana na matumizi mabaya ya fedha kwa halmashauri.
Siku zote tutakuwa kwa ajili ya wananchi, hasa wanyonge.
Siku zote tutakuwa kwa ajili ya wananchi, hasa wanyonge.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Asante sana. Wangapi wapa udiwani hawa wananchi? Na wangapi watampa mbunge Nditiye? Ninawashukuru sana. Na wangapi mtanipa na mimi ndugu zangu? Ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Ninaomba kura kwa wana CCM. Ninaomba kura kwa wana NCCR Mageuzi. Ninaomba kura kwa wana Chadema. Ninaomba kura kwa wana ACT. Ninaomba kura kwa wana CUF. Ninaomba kura.
Wamekubali.
Rais peke yake anayefaa hapa Tanzania na tunayemwamini wananchi wote wa Tanzania na TLP na muamini anayestahili.